Katibu Mkuu Wizara hiyo Dr. Fatma Hafidh Mrisho amesema hatua hiyo imekuja kwa kufanikiwa kutokomeza kwa kiasi kikubwa konokono anayesababisha maradhi ya kichocho katika maeneo tofauti yale ambayo yalifanyiwa uchunguzi kutokana na kuonekana wananchi wake wameathirika na ugonjwa huo. Aidha amesema pamoja na kutokomeza konokono hao, pia wameweza kuwafanyia matibabu ya kichocho wananchi wote walioathirika na ugonjwa huo pamoja na kuwapatia elimu ya kujiepusha na maradhi hayo yaliyokuwa yametawala katika maeneo mbalimbali.
Mradi wa kichocho ni mradi ambao unafanya kazi kubwa na tayari umeonyesha mafanikio kwenye zile sehemu ambazo wamefanya kwa kuondoa wale snails, konokono, na vile vile kwa kuweza kutibu wale ambao tayari wameathirika na kichocho. Tulifanya kazi hii kwa msaada mkubwa sana wa wenzetu wa serikali ya China. Wametoa mafunzo, wametoa vifaa vya maabara.
Mapema msimamizi wa kitengo cha maradhi yasiyopewa kipaumbele kisiwani Pemba, Dr. Saleh Juma Mohamed amesema Wizara ya Afya imefanikiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa ugonjwa wa kichocho kisiwani hapa kutoka asilimia 8.92 hadi kufikia asilimia 0.5.
Mafanikio mazuri sana, tumefanya kazi kwa kipindi kirefu na wenzetu waliokuwepo upande wa China. Tumefanikiwa vizuri alhamdulillah, kutoka asilimia tuliokuwa nayo kubwa 8.92 mpaka sasa hivi tuko kwenye 0.5 ambayo ni chini ya zero. Wakati huo baada ya kuondoka, kama tulivyoambiwa, tunatakiwa tuwe sustainable katika kazi zetu. Tunajitahidi kwa njia zote ambao tutatumia nyenzo zetu wenyewe ili kufikia katika maeneo, na tunafanikiwa vizuri. Tunapitia katika mito.
Akizungumza kwa niaba ya afisa mdhamini Wizara ya Afya, afisa kitengo elimu na tiba katika wizara hiyo Pemba, Dr. Hamis Bilali amesema mradi wa kichocho umeleta mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali licha ya changamoto ndogondogo zilizopo ambapo serikali inaendelea kuzipatia ufumbuzi.
Lakini katika masuala mazima ya mafanikio ni kwamba yapo mengi mafanikio ambayo yameonekana kwa masuala mazima ya huduma, lakini kuna mafanikio ambayo yameonekana kwa masuala mazima ya majengo, ya miradi pia, ikiwemo kama huu mradi wa kichocho unaonekana kwamba jengo hili wa China walifadhili vya kutosha. Lakini ukipita kwenye kitengo cha chanjo, eneo la kuhifadhia chanjo pia nalo lipo. Kwa hiyo yote hayo ni mafanikio kwa maana ya kwamba inaonekana huduma zinakwenda katika hali zote. Lakini pia tulipita na maabara afya ya jamii, napo kunaonekana kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea. Na changamoto zipo, lakini katika changamoto moja kubwa ambayo hata Mheshimiwa Katibu naye kaiona ni swala zima la uhaba wa wafanyakazi katika vituo vyetu vya afya ama hospitali zetu kwa upande wa Pemba. Kwa hiyo hili nadhani ni changamoto ya kitaifa na tunategemea kwamba pale serikali hali itakaporuhusu wanaweza wakalifanyia kazi ili kupunguza uhaba wa wafanyakazi na kuhakikisha kwamba huduma inatoka katika hali ya ubora zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Dr. Fatma Fadhili Mrisho amekuwa na ziara ya kutembelea hospitali na vituo vya afya kisiwani hapa pamoja na kujitambulisha kwa watendaji baada ya kuchaguliwa kushika nyadhifa hiyo hivi karibuni. Kutoka Pemba, Laila Tali, ZCTV Habari.